Of course, sakata ambalo limekuwa likiendelea pale all the way kutokea Nigeria kuhusiana na hizi tuzo za Grammy, tunaona ni namna gani wa Nigeria jinsi walivyoguswa, jinsi walivyokuwa wanaumia and something like that. Kila mmoja amekuwa na maoni yake, lakini pia kila mmoja amekuwa na mtazamo wake kuhusiana na hii issue ya Nigeria. Lakini most of all tumeona umoja wao kama wa Nigeria kuchukia, lakini pia kama unakumbuka, in spite of wao kukosa hizo tuzo za Grammy, lakini pia waliripoti account ya Grammy ya Instagram, sijui unaelewa. Sasa kutokea Tanzania 255, mwanadada Zamaradi Mtetema na yeye pia alikuwa na maoni yake, alikuwa na mawazo yake kuhusiana na kile kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kule Nigeria, ambapo alitumia ukurasa wake wa Instagram kule katika Insta story, na alikuwa na haya ya kuandika. Aliandika hivi: msanii wa Nigeria akikosa tuzo ama hata kushindwa kwenye shindano lolote, unaona kabisa maumivu ya Wanigeria, wananchi wao huumia kutoka moyoni. Njoo huku kwetu sasa, msanii akikosa tuzo ama shindano lolote, ndo utakaposhuhudia wazi kabisa furaha ya Watanzania. Kiufupi, kushindwa kwa wasanii wetu ni furaha na vigelegele kwetu, huku vicheko na maneno yakisindikiza kushindwa kwao. Hivi ni somo la uzalendo limekuwa gumu kiasi hiki kwetu Tanzania. Wenzetu wamewezaje na sisi tulilogwa na nani? Si unaelewa? So huo ulikuwa ni ujumbe wa Zamaradi Mtetema kupitia katika akaunti yake ya Instagram, ambapo watu wengi wameona kweli ni facts. Sijui unanielewa, kwa sababu hii ukilinganisha na wasanii wetu. Of course mara nyingi tunamuona Diamondplatnumz anakuwa anawania tuzo mbalimbali katika categories mbalimbali huko, lakini anapokuwa ameshindwa wasanii of course pamoja na mashabiki wengine wanakuwa wanamtukana and something like that. Ukiachana pia na Diamond kuna Harmonize and something like that. Lakini pia kama utakuwa ni mpenzi wa kupitia hayo mambo vizuri, na hata kama wakishinda hizi tuzo wanapokuwa wanarudi nazo nyumbani, pia utasikia sisi wa Tanzania tukizungumza, zile tuzo amenunua, sio haki ajete, you know, so vitu vimekuwa hivyo. So Zamaradi kwa upande wake ameuliza imekuwaje kibongobongo somo la uzalendo limekuwa ni gumu kiasi hicho, lakini pia unahisi sisi wa Bongo tumelogwa na nani? Tuambie hapo chini kwenye comment. Mimi naitwa Zakwisha de la Cruz na hii ni B Plus Trending.